Nimekuta watu wanatibiwa sasa Miyenze, hawaendi mbali. Na barabara yenu hii mmeizungumza, kama mnavyoiona kutokea kule njia panda tumeitengeneza mpaka mahali fulani pale katikati. Tunataka kipindi hiki sasa tuimalize. Ilikuwa tuimalizie kipindi kilichopita, lakini mvua zikawa nyingi zikasomba barabara nyingi sana. Barabara zetu tano zile za uchumi zikakatika. Barabara ya kutoka Buntubiri kwenda Ng'anzo kwenda Bulega kwenda Kakoyoyo na Igwamanoni ilikatika, ndio tunaijenga sasa hivi. Barabara ya kutoka Uyovu kwenda Namonge mpaka Nyamalandula kule na yenyewe ilikatika. Barabara ya kutoka Bukombe pale uende Imaranguzu ilikatika. Barabara ya kutoka Bukombe uende Ituga ilikatika. Hizi zote tunazitengeneza. Sasa tukimaliza tunakuja kumalizia kile kipande cha kuja. Tunataka watu waje kwenye zahanati hapa bila matatizo mpaka kwenye senta yetu hapa bila matatizo. Hayo tunaweza tukayafanya kama tutachaguliwa tena na mkanipa ndugu yangu Maganga tukafanya kazi pamoja. Tulileta fedha hapa tukakamilisha utengenezaji wa choo, watoto wetu wasirudi nyumbani, lakini tunajenga shule nyingine. Kuna mahali pengine ambapo walikuwa hawana shule kabisa. Nimeshaarifiwa wamepata eneo, tunataka tujenge shule. Tunataka kila kijiji kwenye kata hii ikiwe na shule. Na tumezungumza na mheshimiwa diwani, tunakamilisha hilo. Shule yenu ya sekondari mnakumbuka haikuwepo kabisa hata msingi. Leo tuna shule pale tunaijenga, tunaikamilisha. Tumebakiza fedha kidogo tu. Tunahitaji, nimeambiwa milioni 3 ili ianze. Lakini kuna jengo la utawala limeezekwa halijakamilishwa. Mkituchagua tena tunaenda kulikamilisha, na zile fedha kidogo zilizobakia pale tutazikamilisha, tutazipeleka ili shule ile ianze. Tunataka mwaka kesho watoto waanze kusoma form 1 pale Katome Sekondari. Hapa hapa, wasiende mbali. Wilaya nzima ya Bukombe tumepata bilioni 5 ya maji. Na hapa Katome tuna milioni 400 ya kuwapatia maji watu wetu. Tumefanya utafiti, tumeona chanzo cha maji kilipo, tunajenga pale Katome mradi mkubwa wa maji, tutayasambaza kuja kwenye maeneo mengine, huku tukitafuta vyanzo vingine vya maji. Tunachotaka, tunataka mama asiende zaidi ya mita 400 kufikia maji. Tunataka watu wapate maji jirani na mahali wanapokaa. Tunataka tusambaze umeme kote. Miaka 5 iliyopita huko hapa kwa hata na ndoto. Hata wakati nimesimama kwenye mti nikasema tutaleta umeme hapa, kuna wengine walisema ni masiasa. Lakini leo mnaona umeme upo, umefika, tutaendelea kuusambaza kwenda kwenye nyumba za watu. Sasa sisi hatuna kingine cha kusema kwenye michezo, tutaendelea kuwahudumia vijana wetu wachangamke kwenye michezo. Tulianzisha ligi yetu ya kwa kipindi chote cha miaka 5, tukaipa jina la Doto Cup. Sasa hii ligi hii tunataka tuiboreshe zaidi, tuweke na wasanii kama vijana wetu walioimba vizuri sana hapa. Tunataka na wao wawe na mashindano yao ya waimbaji, tushindane, tusanduke wilaya yetu hiyo wilaya ya watu wa kuchangamka. Hayo ndiyo mambo ambayo tunataka kufanya kwenye kata yetu ya Katome.